Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, tukisalia bado nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa tuliyoipata hivi punde ni kwamba muungano wa makundi ya waasi maarufu kama The Alliance Fleuve Congo AFC umemtangaza Bahati Musanga Joseph kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa BBC, uamuzi wa kumtangaza Joseph kuwa gavana wa jimbo hilo umefanyika leo Alhamis Februari 7, 2025, huku waasi hao wakiwemo M23 wakiuteka mji wa Nyabibwe ulioko jimbo la Kivu Kusini nchini humo. Jimbo la Kivu Kaskazini lina miji mikubwa ikiwemo Goma ambao M23 ilitangaza kuutwaa Januari 28 mwaka huu, huku mapigano kati yao na jeshi la serikali la DRC la FARDC yakisababisha vifo vya raia zaidi ya 2,800. Akitoa taarifa kwa umma, mkuu wa muungano wa waasi AFC Corneille Nangaa amethibitisha Bahati Musanga Joseph kuwa gavana wa jimbo hilo lililoko kaskazini mwa DRC. M23 imemtangaza Joseph ikiwa imepita wiki moja tangu watangaze kuutwaa mji wa Goma ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini, huku miji mingine ya jimbo hilo hususan Walikale, Lubero na Beni ikiwa chini ya usimamizi wa serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Serikali ya Tshisekedi bado haijatoa kauli yoyote kuhusiana na kutangazwa kwa Joseph kuwa gavana wa jimbo hilo. Hata hivyo, serikali ilimteua Meja Jenerali Somo Kakule kuongoza jimbo hilo akichukua nafasi ya Meja Jenerali Peter Chirimwami ambaye anadaiwa kuuawa katika mapigano na waasi hao. Kakule anatekeleza majukumu yake akiwa mji wa Beni nchini humo. Joseph ni mpiganaji wa M23 na anayetajwa kusuka mipango iliyofanikisha kuutwaa mji wa Goma. Pia amewahi kuteuliwa kuwa mkuu wa idara ya fedha na uzalishaji mwaka jana kundi hilo lilipotangaza safu yake. Joseph kabla ya kuwa gavana wa jimbo hilo anatajwa kuwa alikuwa mshauri wa Jenerali Sultani Makenga, kiongozi wa waasi aliyedaiwa kuuawa katika shambulizi la ndege isiyo na rubani yani drone lililofanyika eneo la Kisanga mjini Masisi nchini humo. Makenga baadaye alionekana kwenye vipande vya video akiwa hai japo haifahamiki maficho yake yalipo. Nangaa pia amemteua Manzi Willy kuwa naibu gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini akishughulikia masuala ya kisiasa, utawala na kisheria katika jimbo hilo. Pia amemteua Amani Bahati kuwa naibu gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini anayeshughulikia masuala ya kiuchumi, fedha na maendeleo ya umma katika jimbo hilo. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umeendelea kuishutumu Rwanda kuifadhili M23 kwa kile ambacho imedai ni kuwa taifa hilo linanufaika na rasilimali za madini hususan madini ya coltan kutoka mgodi wa Rubaya nchini DRC. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame akizungumza na CNN wiki hii alikanusha kuifadhili M23 akisema hafahamu kuwa kuna vikosi vya jeshi la Rwanda RDF nchini DRC. Kundi la M23 pia limedai kuwa eneo ambalo wamelitwaa halina utajiri unaotajwa kuwa wa madini ama biashara. Katika hatua nyingine, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amemwagiza mkuu wa majeshi wa taifa hilo kuandaa mpango wa kuviondoa vikosi vya kijeshi vilivyoko DRC kuondoka nchini humo. Kupitia taarifa yake iliyosomwa kwa umma, rais huyo amesema wanajeshi wa Malawi wako nchini DRC katika misheni ya walinda amani wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ya SAMI DRC. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Chakwera, uamuzi huo unalenga kuheshimu makubaliano ya kusitishwa mapigano kati ya waasi hao dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali vya FARDC. Nanukuu, kuondoa wanajeshi wetu huenda kukasaidia kufikia mazungumzo ya amani ya kudumu kati ya waasi na serikali ya Rais Tshisekedi, ilisema taarifa hiyo, mwisho wa kunukuu. Rais Chakwera alikuwa kwenye msukumo mkubwa wa kuviondoa vikosi vyake nchini humo baada ya wanajeshi watatu wa Malawi kuuawa katika mapigano kati ya waasi na jeshi la serikali la FARDC. Afrika Kusini, Malawi na Tanzania ni miongoni mwa mataifa wanachama wa SADC yaliyopeleka wanajeshi wake kulinda amani nchini DRC sambamba na kuisaidia serikali kukabiliana na waasi hao wa M23. Hadi sasa haifahamiki idadi kamili ya wanajeshi wa SADC walioko katika misheni ya SAMIDRC nchini DRC. Wakati hayo yakiendelea, waasi wa M23 wameibuka tena na kuuteka mji wa Nyabibwe ulioko jimbo la Kivu Kusini nchini humo. Shirika la habari la Reuters limeripoti leo Februari 6, 2025 kuwa M23 wameibuka na kuukamata mji wa Nyabibwe ulioko kwenye ukingo wa Ziwa Kivu, Jimbo la Kivu Kusini nchini humo. Mji wa Nyabibwe uko takriban kilomita 70, yani miles 40 kutoka mji wa Bukavu, mji ambao awali waasi hao walitangaza kuwa hawana nia ya kuteka na kuuweka chini ya usimamizi wao. Vyanzo nane vya habari wakiwemo wafanyakazi wa mashirika ya kuhudumia jamii eneo la Nyabibwe wamethibitisha mji huo kutwaliwa na waasi hao. Nanukuu, kulikuwa na mapigano makali kuanzia saa 11 jioni ya jana na ilikuwa mida ya saa 3 usiku mji wa Nyabibwe ulipoangukia mikononi mwa waasi. Sasa tunavyozungumza wako katikati ya mji, alisema kiongozi wa shirika moja la kuhudumia umma linalofanya shughuli zake jimbo la Kivu Kusini nchini DRC. Nyabibwe ni mji wa Kivu Kusini na ni maarufu kwa uzalishaji wa madini ikiwemo ya dhahabu, coltan na aina nyingine za madini, huku ukiwa mji maarufu na unganisha mji wa Goma jimbo la Kivu Kaskazini na Bukavu jimbo la Kivu Kusini. Waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya alieleza shirika la Reuters kuwa waasi hao wamekiuka masharti ya kusitisha mapigano na kuwa wamekuwa wakikumbana na upinzani mkubwa kutoka vikosi vya jeshi la serikali vya FARDC katika mji wote wa Nyabibwe. Hata hivyo, Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa umoja wa makundi ya waasi ikiwemo M23 amethibitisha wapiganaji wake kuzingira mji wa Nyabibwe nchini humo. Walitushambulia ila tulijibu mapigo na kujilinda tusidhurike, Nangaa alilieleza shirika la Reuters. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.